Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe ndo umetuchagua na umetuweka kwenye mikono yako na kwenye himaya yako kabla ya misingi kuwepo. Baba, wengi tunapitia changamoto za tabia chafu, za umaskini, za kukataliwa, za kukosa nguvu. Baba, hayo yote yamekuwa ni athari kubwa kwa sababu ya maisha ya shida kabla ya wokovu. Lakini pia ni masomo ambayo ni lazima tujifunze wanadamu kwamba njia pekee ya kumpenda Yesu Kristo ni kufuata sheria yake na kumwamini, lakini pia na kuwa tayari kutembea katika neno lake kwa kusoma neno lake, kuomba, kufunga na kumtukuza Mungu kila wakati. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu ni Mungu unayewaokoa watu wako kutoka kwenye dhambi zao. Maana kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 21, lakini pia tunapoangalia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, Mathayo 1:21 inasema kwa ajili yetu mtoto Yesu Kristo amezaliwa, ambaye amekuja na neema ya kututoa sisi kwenye dhambi zetu. Najua Mungu, sisi tunakuwa na dhambi, tunakuwa waasi, tunakuwa watu tusiofaa. Lakini ni Mungu unaachilia neema ya utakaso, neema ya msamaha, neema ya baraka, neema ya uhai, neema ya uzima. Baba, naomba rehema kwa ajili ya kila mmoja. Naomba rehema, msaidie, umwangushe ili maisha yako yakawe salama. Baba, asante kwa neema yako, rehema zako kuwa hapo. Baba, asante kwa kibali chako, hekima yako na maarifa yako. Baba, asante kwa sababu ya uhuru wako na ushindi wako. Baba, asante kwa sababu ya kila mmoja anayefuatilia mitandaoni. Baba, asante kwa sababu umempa neema ya kukujua. Umpe neema ya kukujua, kukufahamu na kutafakari njia zako. Baba, nakushukuru, ni majira haya Bwana ya kukutukuza na kuingia madhabahuni mwako. Baba, tunakupa sifa. Baba, tunakupa heshima. Baba, tunakupa utukufu. Baba, tunakupa kuinuliwa. Baba, tunakupa kutukuzwa na kuabudiwa. Baba, tunakupa kuinuliwa na kupewa sifa, heshima na utukufu. Ni wewe tu Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, uwezo na ushindi. Ni wewe Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa kamwe. Dunia itapita, watu watapita, maisha yatapita, vyakula vitapita, chochote duniani kitapita, lakini jina lako na uweza wako Bwana Yesu hautopita. Baba, tunakushukuru kwa sababu matendo yako ni makubwa, na wewe ni Mungu ambaye ni roho, kwa hiyo yafaa tukuabudu katika roho na kweli. Na wewe ni Mungu ambaye unafanya mambo makubwa ambayo unafungua watu wako, na wewe ni Mungu ambaye umeumba dunia nzima na kila kitu kilichoko duniani. Baba, ni kwa sababu hiyo nasema asante. Baba, nasema asante kwa neema yako, nasema asante. Asante kwa kuwagusa watoto wako. Asante kwa kuwafungua watoto wako. Asante kwa kuwatakasa watoto wako. Baba, nakushukuru. Bwana, nakushukuru. Mfalme wa amani, nakushukuru. Rika kabodi hudia daraka seada. Mwambie Bwana Yesu nakupenda, mwambie Roho Mtakatifu nakupenda, mwambie Baba wa mbinguni nakupenda. Na kama si usingekuwa wewe, mimi ningekuwa wapi? Kama si upendo wako, kama si msamaha wako, kama si uhai kutoka kwako, mimi ningekuwa wapi na ninafanya nini? Mshukuru Mungu, mwambie Mungu wewe ndo kila kitu. Kataa kila roho ya giza, roho ya kuanguka, roho ya kushindwa, roho ya maumivu na mateso, roho ya vikwazo na changamoto. Zote hizo ziharibiwe katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya neema yako, ni katika jina la Yesu, amen.